Mambo vipi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa E-Digital? Kabla ya kutazama na kusikiliza kile kilichotokea bungeni jioni hii, basi naomba niwaombe kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, basi hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli yetu. Nikinukuu kutoka katika ukurasa wa watu wachunguzi huru Tanzania huko Facebook, walikuwa wakisema kama ifuatavyo: Lazima tuseme ukweli kuhusu Jakaya Kikwete. Lazima tumshtaki kwenye mahakama ya Watanzania. Lazima Watanzania wajue ukweli na uozo wake. Watanzania, naomba tuseme ukweli bila hofu. Ipo siku ukweli utaliweka Tanzania huru. Wachunguzi huru Tanzania, tutasema ukweli, ukubali usikubali, tutausema ukweli. Mambo yanayoendelea ndani ya nchi hayawezi kuisha kama hatutasema ukweli. Na endapo tutasimama kotini, bado tutasema ukweli, na itakuwa maamuzi ya mahakama kutufunga ama kutuachia huru ili tuendelee kusema ukweli. Wakituteka bado tutasema ukweli mbele yao, hivyo wataamua wenyewe kutuua ama kutuachia huru ili tuendelee kusema ukweli. Kifo cha Magufuli itakuwa ukombozi wa taifa hili. Kila aliyeshiriki kutenda mabaya wakati wa utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete ameamua kutubu, na wale walioshiriki mauaji ya JPM wameamua kukiri. Wahalifu wasiojulikana wala wasiotafutwa na jeshi la polisi wameamua kutubu madhambi yao kwetu na kutuomba tuuseme ukweli kwa niaba yao. Ukweli lazima usemwe kabla Kikwete hajaaga dunia, ili ujue kwamba Watanzania wana uchungu na nchi yao. Hatusemi ukweli kwa kuwa tunamchukia Kikwete, la hasha. Tunampenda na tunathamini mchango wake kwa taifa letu. Ila kitendo cha kuangusha serikali ya awamu ya tano imetufanya tufute mema yote aliyoyafanya. Wakati wa utawala wake alishiriki matukio mengi ya dhuluma ya uhuru wa binadamu, mahusiano, uhai pamoja na rasilimali za Watanzania. Kikwete alihakikisha kila palipo nona panakuwa mali yake. Alisababisha mafarakano ndani ya nchi. Amekuwa mtu mwenye wivu bila mipaka. Kulingana na mifumo mibovu ya mahakama zetu, hatuwezi kumfikisha mahakamani, ila mahakama yetu ni mioyo ya Watanzania. Tutaendelea kumshtaki Kikwete kwenye mahakama ya mioyo ya Watanzania mpaka siku ya mwisho wa maisha yake. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Amen. Naomba niishie hapo, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe E-Digital na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.